Siulizwi chochote.
Sina nguvu ya kuuliza mtu swali. Oya, jieleze, unajua kila kitu.
Naanza kujitambulisha kwa majina yangu.
Ngoja kwanza, mbele ni wapi? Huko.
Naanza kujitambulisha kwa majina. Ngoja niweke
Una majini mangapi?
Jini Maimuna.
Majina, majina.
Tumia hii kama jina lako. Tumia hii kama ajira yako. Usipong'ata, amini usipokata, amini usipofinya au usipofanya nani. Naam, mambo vipi? Kwa majina yangu naitwa Julius Praygod Urio, Urio Graphics kutoka Korogwe. Leo hii niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na vijana wenzangu wale ambao wana vipaji vikubwa sana vya kuchekesha. Tunaitaga kwa lugha ya kigeni stand up comedy. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukachukulia poa, lakini ni vitu fulani vikubwa sana na vya maana. Ni vitu ambavyo vinaweza vikakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Hao mabwana wanaoitwa Big Smile, Smile with Difference wamekuja na kitu hichi kikubwa cha kusaka vipaji vya ucheshi au vya kuchekesha. Lengo kubwa hasa la hawa kutafuta vipaji hivyo ni kutaka kuwainua vijana ambao wamejaliwa vipaji na bado wako nyumbani, pengine hawajui ni namna gani wanaweza katoboa. Lakini pia wanataka watufanye tuamini, tusichukulie poa vipaji vyetu, tuvitumie kama fursa. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa vijana wenzangu wenye vipaji hivi wajitokeze na wachukue mawasiliano yale, wapige simu, waende wakachukue fomu, wafanye usaili, wawe miongoni mwa wale vijana ambao wataanza rasmi siku ile. Wataweka wazi ni tarehe ngapi, lakini wataanza rasmi siku ile ya kuanza sasa kusikiliza na kuona vipaji hivyo vikubwa ndani ya ardhi ya Korogwe. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu watumie hii kama fursa, kwa sababu inalipa, inalipa, inalipa. Sisi ni mashahidi, tunaona watu ambao wanafanya vitu vikubwa ni watu wakubwa na wamekuwa mabalozi wa makampuni makubwa. Usichukulie poa. Tumia hii kama fursa, tumia hii kama ajira yako, tumia hii kama jina, tumia hii kama ajira yako, kama ajira yako. Bwana, ni hiyo njaa tu inauma imenifanya naanza kukosea kosea, lakini naamini ya kwamba umenielewa. Director, nitakuomba ukate hichi kipande kwa sababu nimeng'ata sana maneno. Usipong'ata, amini usipokata, amini usipofinya au usipofanya nani uta.